Namna hii, namna hii, namna hii. Hawana taarifa TANESCO, hamna, hawajatoa taarifa kwa mtu yoyote. Kwa mtu yoyote. Eh? Saa 12 unakuja kubomoa kwenye vitu vya watu. Kwani wasituambie? Vitu vyetu yani wangetutaarifu tu jamani, kuna hiki na hiki. Hata ndani masaa 3 tukahamisha vitu vyetu, lakini sio hivi jamani. Wapenzi, hii ndio hali nilioikuta baada ya kufika dukani kwangu leo asubuhi.
Mimi nilikuwa nampigia advocate inatumika namba yake.
Tumebomolewa bila taarifa yoyote, bila kupewa ujumbe wowote. Ni kutokana na migogoro tu iliyokuwa ya wenye nyumba wenyewe kwa wenyewe.
Toa nani?
Kwa hiyo sisi wapangaji imetuathiri. Imagine na kiasi hichi. Vitu nilivyoweza kuvitoa ni hivi. Kila kitu changu kimebomoka
Toa lock. Vipi mtu? Toa vipi?
namna hii, namna hii, hivi.
Mzee bwana moja. Asante bwana. Ulikuwa hapa kwako ni? Kwa kwako au ulikuwa? Ah, nilikuwa hapa.
Yaani hali nimekuta hivi jamani. Nachukua hii video si kama nina nguvu, ila najikaza. Kwa wateja wangu jamani, mtakuwa wavumilivu kidogo. Hali ndio ilikuta ni hii. Kwa hiyo naomba tu mtuwie radhi kwa usumbufu. Tutaendelea kuwasiliana kwa simu.
Kama mlivyojionea hapa, ili ndio duka ambalo limebomolewa na vitu vyote vimepotea humo ndani. Inasikitisha sana, duka la Jux na dada yake limebomolewa na bomoa bomoa. Anyway, nimeona hapa nigusie gusie kidogo kuhusu uhusiano wa Vanessa na Jux kwa sababu hii ni issue inamhusu Jux. Vanessa na Jux wameachana na wanagusia gusia ile kijuujuu. Vanessa alisema kwamba ile kwamba mapenzi ya kiserasera nini, akaona jamaa anamchukulia poa. Jux na yeye amegusia gusia kidogo na yeye kwamba ile labda akuzingatia vile vitu vidogo vidogo ambavyo alikuwa akivifanya mwenzake alivichukulia kama mambo makubwa katika mahusiano yao, na anadai kwamba hivyo vitakuwa vimechangia, ndivyo anavyoamini kama vimechangia mahusiano yao kuvunjika. Anyway, subscribe Precious Channel ili usipitwe na mastori ya town mengine ambayo yatafuata hapa. Kaa pamoja nasi, tukutane tena next time. Bye.